Waziri wa Mambo ya Ndani Mwigulu Nchemba amesema haoni sababu serikali kuendelea kutumia mamilioni ya fedha za walipa kodi kuwahudumia wahamiaji au raia wengine wa kigeni waingiao nchini bila kibali na badala yake wawe wanajihudumia wenyewe au nchi zao ziwagharamie. Nchemba amesema hayo Oktoba 14 wilayani Bagamoyo mkoani Pwani alipotembelea gereza la Kigongoni kujionea hali halisi ya wafungwa wa kigeni ambao wengi wao ni raia kutoka Ethiopia na pia kuangalia wanaomaliza muda wa vifungo vyao tayari kusubiri serikali iwasafirishe kwenda makwao.
Wanavyomaliza mwezi mmoja, tunatakiwa tutafute gharama ya kuwarudisha kwao. Maana yake nini? Hasara ni kubwa kwetu kuliko wao waliofanya kosa, kwamba wao wamekuja hapa wamehukumiwa mwezi mmoja na baada ya mwezi mmoja ule tunatakiwa tuwarudishe kwao. Hii na yenyewe sisi kama wizara ambayo tunashughulika na mambo haya, kwa sababu hatuwezi tukawaambia mahakimu hukumuni hivi, lakini tunaweza tukatunga sheria inayoweka utaratibu wa kutoa somo kali kwa hawa watu, wa kutoa funzo kali. Tutaongea na wenzetu walione vizuri hilo, ili hawa watu hata anapoondoka akijua nitafungwa miaka 7, atakuwa anajua kwamba nikishaka, hata wale wanaowabeba hata kaa nje anasubiria. Lakini kama anajua atakaa mwezi mmoja, anasubiria tu kwamba atatoka baada ya mwezi mmoja, anarudi wiki inayofuata anakuja tena. Kwa sisi tunakaa kuzungusha watu wale wale tu, tunawarudisha, kesho yake wanakuja, tunawarudisha, kesho yake wanakuja. Alafu tunatumia fedha za walipa kodi kuwarudisha. Walipa kodi wetu wengine hata hizo ndege hawajai kupanda, alafu tuwapandishe watu waliotukosea kwa kuja bila utaratibu katika nchi yetu. Kwa tutaangalia hizo sehemu mbili, ama hizo sheria za kimataifa, mtu akishahukumiwa, akishafungwa, akishamaliza, wao wenyewe ndio wawarudishe, kama hilo sharti kwamba lazima arudishwe, wao ndio wawarudishe kwa gharama zao. Lakini la pili, kama hao wanaowasafirisha wanakadiria kwamba atakaa mwezi mmoja tu atatoka, kwa hiyo wao wanasubiria pembeni pale. Tutaongea na wenzetu waweke sheria kali ya watu wanaofanya hivyo, adhabu yake iwe si hii ya mtu anayeweza kusubiria mwezi mmoja.
Kuhusu matukio ya miili ya watu kuokotwa sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye fukwe za bahari zikiwa kwenye mifuko ya sandarusi.
Miili inapoonekana inatengeneza taharuki inayochafua taswira ya nchi yetu. Lakini na wale wasiotutakia mema, ukizingatia tuna vita ya kiuchumi, wanatengeneza story kwamba Tanzania inaokotwa miili. Sasa kama watu wanatembea kutoka Ethiopia wajala, alafu wakija hapa wanabebwa kama kokoto, hata kokoto zinabebwa kwenye uwazi zinapata hewa. Wanapoteza maisha baadhi yao, na wakipoteza maisha baadhi yao, ili waliowabeba wasionekane wakati wanaendelea na safari yao, wanawatupa ovyo ovyo. Hii ni hasara nyingine na ni kitu kingine kibaya kwetu ambacho lazima tutengeneze mazingira ambayo tutakomesha huu ubebaji wa watu wa ovyo ovyo namna hii ambao unasababisha watu wanapoteza maisha yao, na wakishapoteza wanatupa ovyo ovyo, alafu jina linaenda kuchafuka la nchi yetu kwamba kuna miili imeokotwa Tanzania.
Awali mkuu wa jeshi la magereza mkoani Pwani Boyd Mwambingu ameweka wazi kuwa wimbi la wahamiaji wakiwemo raia wa kigeni kuingia nchini bila vibali bado ni kubwa kutokana na idadi iliyopo kwenye magereza mkoani humo.
Wageni na nchi watokazo. Ethiopia na wafungwa 334 na mahabusu 12 na wasafirishwa 91, jumla ni 437. Wamalawi naye mmoja, Msomalia naye mmoja, Mwa DRC naye mmoja, Waburundi nao wawili, Wakenya naye wawili. Wasafirisha jumla yao wako 93, mahabusu jumla wako 12 na wafungwa kulingana na jedwali langu wako 339, wote ni watu kutoka nje. Kwa jumla yao wageni wako 444.
Ofisa uhamiaji mkoani humo Placid Mazengo amesema gharama ya kumsafirisha mhamiaji mmoja tu aliyemaliza kutumikia adhabu ya kifungo hapa nchini si chini ya dola 300 na sheria inataka wasafirishwe kwa njia ya anga, na kwamba pia bado haijajulikana sababu za wao kuongezeka hapa nchini.
Shughuli zinavyofanyika zinafanyika kwa kificho, huwezi kujua ni nani ambaye anahusika katika kuwashawishi waingie hapa nchini. Kuna kipindi wanapungua, lakini kuna kipindi unakuta wanaongezeka, inakuwa kama ni msimu. Hatuwezi kuwa na jibu la moja kwa moja, Mheshimiwa Waziri, kwamba kwa nini wanaongezeka, lakini ndio hali ya kawaida kwamba wanavuka wanaingia. Tukipata bahati kutokana na kujipanga, tunawakamata na tunawafikisha mahakamani.